Wewe
Nini baba?
unafanya nini? Nimenunua gazeti juu ya wewe, nikuangalie kama nitakupata hapa ndani.
Sasa umenunua gazeti uniangalie kama ni
Nikuangalie hapa ndani na sijakuona hapa ndani. Hiyo pesa yote umemaliza ukuje kukaa na huku.
hii mtihani.
Watoto wamekuwa na marks 420, 414. Wewe uko wapi?
Sasa ningefanya nini baba? Hiyo KCPE ilikuwa ngumu. Ilisetiwa na Magoha.
Hiyo miaka yote umeniharibia pesa wewe. Umeniharibia pesa.
Sasa ulikuwa unataka nifanye nini baba? Surely mimi nilikuwa na 31 marks. Watu walikuwa na 428. Kwa kila mashindano lazima kukuwe na mshindi na mshindwa. Sasa ningefanya nini?
Ukishindwa juu unajificha hapa.
Si ati kujificha. Sasa unataka niende wapi? Kusema kweli hiyo mtihani ilikuwa ngumu na mimi mtihani yangu imesaishwa vibaya.
Eh. Hiyo ndio mzuri, hiyo ndio ungwana. Kuniharibia pesa miaka hiyo yote.
Okay, baba mimi nimesema pole, lakini wacha nikwambie, mimi talent yangu iko kwa masomo. Mimi ninunulie nduthi na unipee helmet. Kila siku 300 itakuwa inalala kwa mfuko.
Hii kichwa yako ni mzuri sana hii ni mzuri. Nikununulia nduthi. Na umeharibu pesa hiyo yote.
Sasa unataka nifanye kazi gani nyingine?
Utaenda kulima na wale wengine. Sasa kama kisomo imekushinda, utaingia kwa shamba. Uone makwandijini kama wafanyikazi wale wengine.
Mimi siwezani na kulima, si unajua na kuanga na kensa ya mgongo. Sasa
Wewe, hiyo pesa yote umeharibu, utajua vile utasema. Wacha kusemea hapa ati umeshindwa. Hao wameshinda sio watoto.
mimi kusema kweli, mimi akili yangu haishikanishangi kitu kwa klasi.
Miaka ngapi? Miaka ngapi ambayo umesoma bana?
Fanya hivi, fanya hivi, enda uongee na serikali hao hii city county hii.
Eh.
Unini niingie nikuwe mtu wa takataka. Nifanyange nini mkuwa mtu wa takataka.
Wewe sasa unataka kuwa chokola? Unataka kuwa chokola?
Sasa nitafanya nini baba? Mimi hakuna kitu nilikuwa nashikanisha.
Wewe mtu pumbavu sana wewe. Utaenda kukaa na mamako.
Sasa nitafanya nini baba shwari? Mimi sikuwa na uwezo.